Shilole ameonekana na mpenzi wake kwa mara ya kwanza live kwenye tukio kubwa ambalo limetokea usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Ni tukio la utolewaji wa tuzo za Men and Women Digital Awards. Hizi ni tuzo ambazo zimeandaliwa na Dina Marious, mtangazaji kutoka EFM, na zimekuwa successful kiukweli. Watu wengi sana wamehudhuria, na ukiangalia namna ambavyo event ilikuwa imependeza sana na imetisha sana. So Shish Baby akaibuka na bwana yake ama mpenzi wake wa sasa hivi. Kuna hizi picha ambazo tayari zinasambaa mtandaoni zikionyesha wakiwa pamoja, lakini pia Baba Levo kuna moja ya video inamuonyesha akiwa anamtambulisha Shilole na huyo mpenzi wake. Kuna comedy fulani Baba Levo kama kawaida yake anaufanya na nini. Unajua yeye siku zote yuko upande wa Shilole. Kwa hiyo ikitokea Shilole ameachana na huyu, ataenda pia kwa huyu mwanaume mwingine mpya na atamsupport. Shish Baby ametangaza ni wiki kadhaa zimepita kwamba yeye na Romy 3D wameachana, na Romy naye pia amethibitisha kwamba wamekwisha achana na maisha yanaendelea. So vilizungumzwa vingi sana baada ya kuvunjika kwa ndoa yao, lakini ndio hivyo, Shilole amesha move on na maisha yake mengine, ameingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Mtandaoni watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na haya mahusiano mapya ya Shish Baby. Wanasema ni muda sasa wa Shilole kuachana na vijana wadogo, walau wachukue watu wazima kidogo waweze kumtuliza, kwa sababu watu wakimwangalia huyu mpenzi wake mpya ni kijana tu kama ilivyo kwa kina Romy 3D, unaweza kumuona hivyo. Mambo ni yale yale. So kuna wengine wanaamini kwamba angejaribu pengine kuchange adate na watu ambao ni wazima, walau kidogo wanaweza wakatulia pamoja. So ndo hivyo, ameingia kwenye haya mapenzi mapya na maisha kama kawaida. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.